Inna khalaqna al-insana min nutfa amshajin nabtalihi, sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na tono la maji ambalo limepata mchanganyiko ya mume na mke. Ndio pale asema maisha yanichanganya. Umbile lako mwenyewe ni mchanganyiko. Kwa kuwa ni mchanganyiko, chochote kinachokutanganya wewe kinabidi sasa upambane nacho uweze kufaulu. Ndio Allah asema sababu ya mchanganyiko huu nabtalihi, kwa sababu twamuingiza kwenye mitihani. Kwa hivyo umbile lako linakubaliana na mitihani, liko kimitihani mitihani. Wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunawaingiza kwenye mitihani. Leo umeamka na mazuri, kesho unaamka na mabaya. Naweza kukusalimia leo una furaha, jioni kukusalimia stone face. Umbile lako pia ni mtihani, lakini pia hata maisha yako ya kila leo ni ya mtihani. Isitoshe hata imani yako ukiangalia, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi wanadhania watu watasema kwamba sisi ni waumini itosheleze bila ya kuingizwa kwenye mtihani? Illa alladhina amanu wa amilu as-salihat. Leo una imani, lakini kwa imani hii itathibitishwa na vitendo. Umepiga mpunga wako au uko kazini baada ya dhuhuri, mara kumeadhiniwa asri, lazima uache shughuli zako uswali. Yote mitihani. Allah ameapa sana. Wewe unapomwapia mtu wallahi billahi tallahi, ina maana kuna jambo kubwa mara tatu. Allah mara 11 jambo kubwa kwambia qad aflaha man zakka. Kufaulu kwako ni kuweza kuisafisha nafsi yako. Kwa hivyo kuna dharura kubwa sana katika maisha yetu kujua kufaulu kwa mwanadamu kwanza ni kuweza kuifaulisha nafsi. Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa alaiha. Ukitengeneza unajitengenezea mwenyewe, japo mara nyingine waona wamtengezea mtu au wamharibia mtu, lakini inakurudia mwenyewe. Jambo hili la kujijua kwamba wewe ndiye masul kuhusu nafsi yako ni jambo la kwanza, kwa sababu ukishaamini kosa likitokea ni mimi, utatafuta mbinu za kurekebisha kosa lako. Lakini utakapokusanya makosa upelekee wengine, siku zote huwezi kujirekebisha. Wewe wajiona uko sawa, utarekebika nini?